Karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro amezihakikishia jamii za wafugaji kwamba serikali ya Kenya Kwanza itatekeleza kikamilifu ahadi zake kwa kuwawezesha kimaisha kupitia elimu na miradi mingine. Akizungumza katika eneo la Laisamis kwenye kaunti ya Marsabit, Nyoro amesema serikali itajenga shule na pia kuwekeza katika mafunzo ya huduma za matibabu. Ameongeza kwamba kamati yake imetenga shilingi milioni 200 kufanikisha miradi maalum ambayo itafaidi kaunti za wafugaji.
Na sisi pia tukiongozwa na president wetu katika maneno tunafanya ya budget, pia tunaweka elimu pale mbele sana. Na katika budget ya Kenya ile fedha tunatumia 27% ya hiyo pesa tunaweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Ndio mtoto akiwa hapa Marsabit County, akiwa kaunti yetu jirani Samburu, akiwa Isiolo, akiwa pahali kwingine popote, apate nafasi ya kwenda shule na kesho yake ikuwe na mwangaza. Jambo la pili, mimi nataka niwahakikishie ile miradi yote ambayo tunafanya hapa Marsabit County. Kuna miradi ya stima, kuna miradi ya maji, kuna miradi ya barabara. Kama chairman wa budget na kama mtu ya mkono ya rais wetu, hiyo fedha tutaweka yote, miradi ya Marsabit ikamilike, wananchi wapate nafuu.
Turejee tena Mombasa ambapo kwa mara ya kwanza kabisa kaunti ya Mombasa